Naam, stori yetu inafunguka katika hili duka moja ambayo kulikuwa kuna huyu mama na aliwaajiri wafanyakazi wake wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Hasa siku ya leo alikopo analaumu kuwa kila akipiga hesabu hela zake anaziona zipo pungufu, ndipo akaanza kuwauliza kuwa inatabidi waangalie hela zipo wapi. Basi huyu mfanyakazi wake wa kike akamwambia kuwa mimi katika pochi langu ni hili hapa, unaweza ukasachi. Basi alivyoanza kusachi hakukuta kitu. Basi pale pale akamwambia hem, shika na mfuko wa jamaa sachi. Basi ndipo akasachi. Sasa ile kusachi chini kabisa akazikuta zile hela zake. Sasa mwamba alichokuwa anadai kuwa zile hela yeye hajui nani aliyeziweka. Basi akaanza pale kupiga magoti aombe msamaha, lakini mama akamwambia kuwa yani ulikuwa una shida, nimekusaidia, alafu baadaye unakuja unaniibia. Basi akamfukuza na akamwambia kuanza sasa sikutaki na itabidi uondoke. Basi pale akafukuzwa kinamna hiyo. Sasa mwamba bwana wakati anaondoka alikuwa anapita pita huku barabarani, ndipo mbele kuna mama hivi mmoja alikuwa anaongea na simu, lakini pale pale alidondosha hela. Sasa mwamba alikiona kile kitendo cha yule mama kudondosha hela, lakini yule mama alikuwa haraka sana akaondoka. Basi mwamba huyo ambaye anaitwa Pascal akaziokota zile hela na kuondoka nazo. Da, yani ni kama zali vile, yani ametoka kufukuzwa alafu anaokota hela. Sasa mwamba baada ya pale akaenda dukani akanunua zake juice na mikate akaanza kula. Anafikiria kuwa hizi hela azitumie au akamrudishia yule mama, lakini akawa anaendelea kula tu pale, hakupata jibu sahihi. Sasa huku upande wa pili kuna hii familia ambaye hapa kulikuwa kuna huyu mwanaume na huyu mwanamke. Huyu mwanaume alikuwa analelewa katika nyumba ya huyu mwanamke kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ni mwenye pesa sana. Basi wakawa wanaongea pale pale pale, yule mama aliyedondosha hela akafika. Basi mwanamke akaenda akamkumbatia na kuanza kuongea naye. Sasa huyu mshikaji huyu akaanza kumwambia mama mkwe wake, japokuwa analelewa katika nyumba hii lakini ni mama mkwe wake. Akaanza kuongea naye na kuhusu habari za kampuni, kwa sababu kuna kitu ambacho hawajakifanya katika kampuni. Sasa siku hivi za karibuni huyu mama anaweza akatolewa katika cheo chake alichokuwepo. Basi huyu mkwe wake akaanza kumwahidi kwa mama mkwe, mimi nitafanya kwenye kila njia ili mradi usitolewe hapo sehemu ulipokuwepo. Basi wakaanza kuongea pale, na huyu alikopo ni mtoto wake, huyu mtoto wake huyu wa kike alikopo ni mtoto wake. Basi akaanza kuongea pale na kumwahidi kuwa atafanya, inabidi amwachie yeye na atakuwa jukumu hilo. Mwisho wa siku mwamba akaondoka. Sasa huku upande wa pili kwa huyu jamaa Pascal alikopo anazunguka zunguka. Sasa katika miseli yake akaliona lile gari yule mama alipomwona ndipo akamkumbuka, lakini mama alikuwa ipo spidi sana akaanza kuondoka. Basi mwamba akaanza kumfuatilia. Sasa kabla hatujaendelea na simulizi yetu, na kukumbusha kusubscribe channel hii ya E7flix ili mradi uwe mwanafamilia wa channel hii. Storyteller yako ni mimi Seifmastory, tuendelee. Sasa huku bwana yule mama alirudi katika kazi yake anapofanyia kazi, mtoto wake akaja, lakini alikuwa na mawazo sana. Ndipo mtoto wake akamwamsha na akaanza kuongea pale. Sasa huyu mama akamwambia kuwa inatabidi nifanye kitu hapa kwa sababu kuna wadhamini ambao wanataka kuja kudhamini katika kampuni, na wakishindwa nitakuja kufukuzwa katika nafasi yangu iliyokuwepo, na mtata sana ni Dr. Okolo. Hivyo basi mwanangu, nakuomba unipambanie sana mwanao na uniombee dua sana ili mradi nisipate kushindwa. Basi mwanae akakubali. Sasa siku ya leo hapa huyu mama alikuwa anakuja kazini. Kufika pale reception akaambiwa kuwa kuna Dr. Okolo ameshafika, yupo ndani hapo. Basi akaingia zake ndani akamkuta Dr. Okolo amekaa katika kiti chake. Sasa kitu alichokuwa anamwambia kuwa umebakia siku chache sana, hivyo basi inatabidi ile kazi uliopewa upate kuitimiza. Usipoitimiza katika nafasi yako hiyo ya CEO lazima utaiacha, na mimi ndio nitakaa katika nafasi hiyo. Basi wakawa wanapigana mikwala pale, lakini Dr. Okolo alichokuwa anadai kuwa mama asipokamilisha kufanya kile kitu lazima ile kampuni ataiacha na kila kitu atanyang'anywa. Basi mama akawa anamwambia tu kuwa mimi nitamaliza kila kitu. Sasa huku upande wa pili mwamba Pascal alikuwa amekuja hadi katika hii kampuni ili mradi kumletea, lakini akakutana na yule jamaa ambaye ni mkwe wake. Akaanza kuongea, vipi hapo umekuja kufanya nini? Pascal akamwambia kuwa kuna pesa ambazo nimekuja kuleta ni za mwenye gari hili, hivyo basi nikopo naomba nionane naye mwenyewe nimpe zile pesa. Basi huyu mwamba alikopo anataka apewe zile pesa. Basi mshikaji Pascal alivyokataa, ndipo pale pale akamwitia bwana mlinzi akamwambia kuwa usiruhusu watu kama hawa kuingia tena, hemu mfukuze. Basi mlinzi pale akamfukuza. Sasa huku ndani bwana Dr. Okolo alikopo wanazidi kuongea na huyu mama. Huyu mama alikopo anaambia kuwa naomba unipatie siku kadhaa, na hivyo basi nitakamilisha kila kitu, nisipokamilisha unaweza ukafanya unalotaka. Basi Dr. Okolo akatoka. Sasa ile kutoka hapa sebleni akakutana na huyu mwamba ambaye ni mke wake na mama. Basi yule mwamba akawa anajitahidi sana kumshawishi Dr. Okolo Katika zile project zake anazozijua yeye, ili mradi apate kumsikiliza. Lakini Dr. Okolo alikopo hana muda kabisa, alikopo hajamsikiliza hata kidogo. Sasa baadaye kidogo Mwamba akapokea simu. Katika ile simu alikopo anaambiwa kuwa ana madeni anadaiwa, hivyo basi itabidi akamilishe kulipa madeni hayo. Asipolipa kwa wakati atafanyiwa kitu kibaya sana katika familia yake. Kumbe huyu Mwamba bwana ana familia nyingine nje ya huyu. Basi akamwambia kuwa nitalipa siku ya leo leo. Basi Mwamba akarudi pale. Alivyorudi basi bibi alivyorudi pale akamchukua kwa mkwala sana, akamkaba, akamweka hadi ukutani na akamwambia kuwa nitakachokuambia leo lazima ukifanye. Basi akamwambia naomba simu yako. Akachukua simu yake akamlazimisha pale atoe loki, akatoa loki na dakika za mwisho akamwambia kuwa tuma pesa hapa. Basi akamtumia pale pesa. Amemlazimisha bwana kutuma pesa. Basi baada ya muda kidogo huyu Mwamba alikuja tena katika ile ile bwana kampuni ili mradi kupata kurudisha pesa. Akakutana na huyu jamaa tena. Jamaa akamwambia wewe umekuja tena, nilikufukuza hapa. Basi Mwamba madai yake ni yale yale kuwa mimi nimekuja kuleta pesa hapa, hivyo basi nahitaji nimpe yule mama pesa. Basi alipotaka kuondoka akamwita tena, njoo kwanza, nipe kwanza hizo pesa. Male pale pale bwana lile gari linaingia la yule mama. Lakini sasa ile kuingia yule jamaa alikokuwa anampiga mkwala kwa usiponipa pesa nitakupigia simu polisi na utakamatwa. Basi akampa pesa pale. Kitendo kile bwana cha kumpa pesa yule jamaa alichokiona ni mtoto wa huyu mama. Basi akaingia ndani. Jamaa kila akijitahidi kumwambia lakini wakamfukuza. Basi Mwamba akawa anaondoka. Sasa alipokuwa anaondoka bwana, binti yake na yule mama akamfuata kwa mbele, akaanza kumwambia kuwa wewe ndio kile kijana uliokuja kule. Ndio mimi nilikuja kurudisha pesa lakini mmenipokea vibaya sana. Basi akamwambia kuwa naomba samahani, naomba unisamee kwa sababu mama yangu hakujua yote, angejua asingelifanya hilo. Akamwambia basi sawa, naomba basi unipatie namba zako kwa sababu kuna zawadi hivi tunaweza tukakufanyia. Basi Mwamba akampatia pale namba zake. Sasa bibi alipotoka pale akaja hadi kwa mama yake na kuanza kuongea naye. Hivi unakumbuka muda ule? Mama yake akamwambia ndio nakumbuka, kuna kijana alikuja kurudisha mzigo wako wa pesa. Hivyo basi nilikuwa nakomba kuna kitu tumsaidie. Akamwambia basi sawa, unaweza kumpatia pesa. Lakini bibi akamwambia kuwa hamna bwana, sio pesa, kuna kitu ambacho itabidi umsaidie, itabidi tumpe sehemu ya kukaa kwa sababu yule kijana anaonekana hana mahali kwa kuishi. Basi dakika za mwisho bwana mama yake akakubali, akamwambia basi sawa. Basi siku ya leo bwana Mwamba Pascal ndio alikuwa ameshafika katika nyumba pale ambayo inabidi aanze kuishi sasa hivi. Basi amefika pale, bibie akamkaribisha na kwa furaha sana, na akamwambia kuwa katika nyumba hii tunaishi mimi, mama yangu na kuna kijana mmoja. Hivyo basi wewe oda ambayo itabidi ufuate ni za kwangu mimi na mama yangu. Basi Mwamba alifurahi sana na akasema kuwa mimi nitafanya kila kitu mnachokitaka. Sasa siku ya leo bwana huyu bibi hapa alimfuata huyu jamaa ambaye ndiye mchumba wake, inabidi waoane. Sasa kitu alichokuwa anamwambia kuwa kuna kitu hapa nimekiona mtandaoni, inabidi ukiaccept ili mradi tuweze kufanya kwenye ndoa yetu. Basi Mwamba baada ya na vile akamwambia bwana mimi kwa kitu sijakubali. Muda ule ule bwana Pascal alikuwa anapita. Sasa alivyokuwa anapita Mwamba akajajua kama amekasirika, akamwambia kuwa huyu ni mtu gani mnamleta hapa? Basi vurumai likaanza. Basi Mwamba naye akasema kuwa hii nyumba sio ya kwako, kwa hiyo wewe mwenyewe hauna chochote cha kuongea. Kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo unasemaje? Na sana kuambia kitu, mimi huyu binti hivi siku za karibuni nitamuoa, na nikimuoa omba nitakufukuza katika hii nyumba, labda usingie katika majukumu yangu. Basi pale pale bwana Mwamba akatoka, akampiga kikungu akatoka. Basi Mwamba Pascal akabaki na huyu bibi na akamwambia kuwa hivi inawezekanaje unaolewa na mtu kama huyu au wewe mwenyewe ndio umempenda? Basi bibi alikuwa hana cha kufanya, akamwambia hamna bwana, lakini mimi sijajua sasa nifanye nini. Basi aliongea sana pale. Sasa siku ya leo wakati bibi amekaa, huyu Dr. Okolo alikuwa amefika katika nyumba, akamuuliza mama yake, bibi akamwambia kuwa hayupo. Basi akamwambia kuwa mimi sijamfuata mama yako, nimekufuata wewe hapa kwa sababu mama yako kama unavyojua ni CEO katika kampuni na siku ya kesho lazima atatoka katika yale majukumu. Kwa hiyo basi niko naomba tuingie chumbani tupate kuongea vizuri. Basi wakaingia chumbani. Ile kuingia chumbani, Mwamba Okolo, huyo Okolo akaanza kumwambia kuwa ninatabidi kuna kitu unipatie katika mwili wako ili mradi ikifika kesho mamako aendelee kubaki katika ile ile nafasi aliyokuwepo. Usiponipatia mimi nitamfukuza itapofika kesho na mtaacha kila kitu, mtaacha nyumba, mtaacha kila kitu. Basi akawa anamshawishi sana. Bibie alikopo anakataa, lakini kama unavyojua bwana maisha mazuri anayataka. Basi akawa kama anataka kuja hivi, na hii bwana ndio inakuwa mwisho wa sehemu yetu hii ya kwanza. Basi nakuomba uweze kuama cha kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tukutane katika kigongo kinachofuata. Ni mimi hapa Seif Mastory. Bye.